But kitaani kuna rumors, na as usual rumors huwa haziendi hivi hivi unless yule ambaye anatakiwa kuzijibu azijibu. People say ulishawahi kumtamkia Jonijo kwamba hautakuja kumfanyia interview Diamond till death. Kuna ukweli huu? Kwa sababu ni rumors ambazo zinasambaa sana kwenye kitaa na zinakutoa kwenye ule kwamba ni real kweli huyu.
Hiyo niliongea lini hiyo?
People say so.
Yaani kwa mfano unaweza ukakumbuka labda.
Mimi sikumbuki, but kuna hizi rumors na zinasambaa sana.
Uniambie tu labda kama unakumbuka lini yani. Labda hata yani kwa vyovyote vile unavyokumbuka, alafu nikuoneshe kitu.
Okay. Kwa mimi ambavyo nafahamu, ni mtaani nilikuwa nakutana na hizi story, na nakumbuka story ilianzia siku ambayo mimi nilikuuliza kuhusiana na how do you support young generation kwenye kile talent ambayo uko nayo. So people followed me na kusema wewe mbona anajitetea like, lakini kulikuwa kuna stories za yeye kumbania Jonijo na nini mpaka kusema kwamba hata kuja kumfanyia interview Diamond mpaka Jonijo anakufa. Lil Ommy, yule ni bro. Mimi nikikutana naye mimi nitamuuliza kuna ukweli wowote.
Yeah. Maisha yangu na Jonijo kuwepo Times, I don't really recall, sikumbuki tunamuongelea Diamond kwa namna gani, unanipata? Kama sio mara moja, na ilikuwa ni deal ambayo mimi nimempa Jonijo, ikabidi aseme anabidi amuulize kwanza Diamond, alafu akanirudia mimi akanieleza yale ambayo yanatuhusu sisi, unanipata? Ndio hiyo tu nadhani. So sikumbuki kuweza kuongea kitu kama hicho, na nilitaka hiyo tarehe uniambie kwa sababu sikuwahi kuongea kauli ya kusema kwamba eti siwezi kufanya interview na Diamond kwa sababu hata
No, yani wewe unamwambia Jonijo kwamba Jonijo utakuja kufanya interview na Diamond mpaka unakufa.
yaani mimi nimemwambia hatakuja yeye kufanya. Yes. Ah, come on man. Ah, hiyo story hiyo sijui umeitoa wapi, no. Jonijo wakati anatoka Times anaenda Times, nadhani I mean anatoka Times anaenda Wasafi, alikuja kwangu tukaongea na nilimpa blessings zote na nampa blessings zote, vitu ambavyo watu hawavijui na vingine siwezi kuvisema. Kuna part ambayo mimi nilicheza, sio kumtoa huko, lakini kuna ile kwamba kupeana njia na nini na nini, na yeye of course amecheza, kwa sababu again mnapokuwa family kuna vitu yeye atakwambia utavifanyia kazi na kuna vitu utaviongea mtafanyia kazi. So mimi sina shida, I'm all happy kwamba he's doing what he's doing, na nilikuwa najua hizi settings na nilikuwa nampush sana, unanipata? So kama ninge, yani sijui kwa mfano wewe leo hii kitu ambacho mimi nakupush ukifanye alafu tena baadaye nikukataze, sijui kama unanielewa. Yani kwa mfano dada mwanangu, endelea kufanya hizi online unazozifanya hizi kali. Na mara nyingi tunakutana nakwambia mwanangu fanya hizo. So unanipata? So many times tunakaa tunaongea nakwambia fanya hizo. Alafu leo hii tena ndo yani huyo huyo ambaye alikuwa anakupush ndo tena akukataze. It doesn't make sense. So sikumbuki kuongea kitu kama cha namna hiyo, na kama Jonijo alikwambia, washikaji walikwambia, walikuwa wanakujaza tu. Mimi sina shida na msanii yoyote unless msanii awe ana shida na mimi. Period. Mimi sintokuwa na shida na msanii yoyote unless huyo msanii awe na shida na mimi. Again, sio kitu changu. So hivyo ni vitu ambavyo mnaviona, mnavisikia na watu sometimes wanavitengeneza, yani wanaviset, vinakuja kwangu. Hujawahi kuniona mimi nazijibu hizo comment, hujawahi kuniona naziongelea hizo comment, lakini sina shida, tuko sawa tu. Kama ulikuwepo kwa Harmonize kwenye iftari, ulikuwepo? Nilikuwa naongea na Diamond pale nje. Pale juzi tu. Ilikuwa ni ile Ramadhani, si ndio? Aliniita, nilikuwa naondoka zangu mimi, akaniita na tumeongea kizazi kabisa. Wale timu ya Harmonize kina Mchopa kina nani tumeongea. Sasa sijajua shida gani labda ambayo unaizungumza wewe, kama hatuongee tufanyaje, I don't know. Na hizo chat ambazo nakwambia, of course ile ya mwanzo ulioniambia ni vitu ambavyo vipo, so watu inabidi wasitengeneze vitu ambavyo havipo kiuhalisia. Na mara nyingi kwenye mitandao ndipo mambo yanapoanzia, na sijui kama yanaenda kuishia huko, lakini in real sense, in real life, yani sometimes maisha ya mitandao sio maisha halisi, unanipata? Yani hivyo ni vitu lazima watu waweze kuvitofautisha. Maisha ya mitandao sio maisha halisi. So hata kama labda umeiona sehemu, umeichukua sehemu, umeiona labda kwenye mitandao huko, haiko hivyo. Yeah.
On point sana.